Familia moja kutoka kijiji cha Nyamarimba, kata ya Bogisaba, Nyamira Kaskazini, kaunti ya Nyamira inalilia haki baada ya jamaa yao kudaiwa kufariki akiwa katika kituo cha polisi cha Ekerenyo. Familia ya Jackson Makori Obare mwenye umri wa miaka 59 na ambaye ni baba ya watoto wawili inadaiwa kuwa jamaa yao alivamiwa usiku wa Jumapili tarehe 24 alipokuwa pamoja na wenzake wakipita kwenye shamba la jirani yake Lux Orwaru Omondi. Jirani huyo ambaye ni mwalimu katika chuo anuwai cha Ekerubo Gietai anadaiwa kumvamia Omondi akiwa pamoja na watu wengine kabla ya kumkamata na kumfikisha katika kituo cha polisi cha Ekerenyo. Baadaye Jackson alipelekwa katika hospitali ya Ekerenyo na kutibiwa na kurejeshwa katika kituo cha polisi cha Ekerenyo alipodaiwa kufariki. Familia ya Omondi imedai kuwa maafisa wa ujasusi kutoka Nyamira Kaskazini waliwaandikia ujumbe kwenda kuona mwili wa mpendwa wao kwenye makafani ya hospitali ya rufaa ya Nyamira.
Sasa nikauliza mortuary attendants, hii ni ndugu yangu, lakini majina sio majina yake. Nikawauliza au kuwa na kitambulisho kinaye kumtambua, kwa maana alikuwa anatembea na vitu zake zote. Wakasema sisi hatujui hiyo maneno, mwende muulize kwa polisi, kwa maana polisi yenyewe ndio mpeleka kwa mochari. Sasa nikauliza wapi nguo zake, wakasema nguo zake hakuna, ati zilichomwa. Sasa nikashangaa nguo za mtu ambaye ameuawa mbona zinachomwa?
Hakuna any corruption na samba yoyote, hakuna shida na yeye. Hata nimeshangaa ile vitu makosa toka kiwaka ikatokea hapo.
Tulisikia aliumizwa sana, aliumizwa na marungu, akafunjwa mguu, akaumizwa kila pahali mpaka akapiga nduru, mpaka akakucha akasirai sasa akakosa fahamu.
Kuna mwanaume mmoja ambao ilisemekana alikuwa anashukiwa ya kuwa alikuwa anaiba ndizi, na kutokana na hayo ikasemekana alifumaniwa na akaweza kupigwa na baadaye kupelekwa hospitali akafa. Lakini baada ya uchunguzi ambao tumekuwa nayo hapa na pale, inathibitishwa kuwa marehemu hakuwa anaiba.